Karibu kwenye sehemu ya tatu ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Sofia. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Sofia alifanikiwa kumtoa kwenye lengo mume wake mtarajiwa Alex la kufahamu kwamba alikuwa anaongea na mtu kwenye simu ambaye ana picha zake za utupu na mtu huyu anahitaji pesa. Nini hatima ya Sofia? Na kumbuka wako katika mipango ya kufunga ndoa na Alex masaa 48 yajayo. Nini kitatokea? Twende pamoja tukayapate majibu ya maswali yetu. Kumbuka, msimulizi wako anaitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende nayo. Tulizungumza mambo mengi tu kwa kuwa swala la ndoa lilikuwa likikaribia zaidi na upande wa kiumeni walikuwa wamekaribishwa. Mume wangu mtarajiwa aliniaga akisema anakwenda kuendelea na shughuli zilizosalia kabla ya ndoa. Hata hivyo, kabla hajatoka ndani aliniachia mabusu motomoto kwa kinitekenya tekenya kwa hila. Alinibinyabinya taratibu embe zangu, wakati mwingine alikuwa ananipapasa kiuno changu. Kama isingekuwa mkandamizo wa fikra nilokuwa nao dhidi ya yule fedhuli mwenye picha zangu za utupu, basi asubuhi ile lazima tungekaribisha tu mambo yetu yale ya kiutu uzima. Baada ya kuhakikisha Alex ameondoka kabisa nyumbani kwangu, nilirudi kwenye simu yangu na kumpigia yule bwana. Simu ikiwa sikioni, nikapokea ujumbe kwamba simu ile ilikuwa haipatikani. Kwa nini sasa umezima simu? Niliongea peke yangu kwa masikitiko. Masikitiko yangu yalikuwa katika tafsiri moja tu, nilitaka nimalizane na mtu yule kabla ya siku yangu ya ndoa. Kitendo cha kutompata katika simu manake ni kwamba ningeendelea kuishi kwa mashaka na wasiwasi siku zote. Nifanye nini? Nilinong'ona mwenyewe. Kwa kweli nilishikwa na hofu kubwa moyoni. Nilirudia kumpigia tena simu yake yule jamaa. Ujumbe nilopata ulikuwa ule ule, namba ilikuwa haipatikani. Au nimwambie ukweli Alex juu ya mambo niliyowahi kufanya maishani? Sauti moja kichwani ilinishauri, na hata hivyo wasiwasi wangu ukawa ni vipi kama nikimwambia alafu nikaisha kuachwa. Siku hiyo kutwa nzima nilishinda kama mgonjwa, si chakula wala maji, vyote vilikuwa vichungu kinywani mwangu. Jioni ilipotimu, mpenzi wangu Alex akanipigia simu. Unaendeleaje mpenzi? Nimepona. Kuna jambo nataka tuongee. Jambo gani? Kuna bwana akanipigia simu. Alisema. Mapigo ya moyo wangu yakaanza kunienda mbio. Nikajisikia vibaya sana, nikawaza isije kuwa yule jamaa mshenzi amekwishaweka kila kitu wazi. Akaendelea, jina lake anaitwa Kaheza, amesema kuna kitu anataka kunionyesha kuhusu wewe. Kitu gani hicho? Hatimaye mtoto wa kike nikajikaza na kumuuliza bila kuonyesha wasiwasi wowote simoni. Amenieleza ataniambia kesho asubuhi. Kwa hiyo unasemaje Alex? Ndio maana nimekupigia kutaka kujua kama huyo mtu unamjua, na kama unamjua nadhani anataka kuniambia nini. Mchumbangu Alex aliniuliza. Nilishusha pumzi ndefu kimoyomoyo nikasema nimekwisha. Unaonaje kama ukija tuongea ana kwa ana? Nikamwambia hivyo, nikaona kama ni maji yamekwisha fika shingoni. Jambo jema ni kumweka wazi mume wangu mtarajiwa kwa kila kitu. Kwanza huyo mtu unamjua? Alex alinguruma simoni. Simjui kabisa, jina geni masikioni mwangu. Basi kama humjui achana naye. Achana naye mke wangu. Vipi kuhusu jambo analotaka kukuambia kuhusu mimi? Ungesema unamjua ningekuja tuongee, lakini kwa kuwa humjui achana naye, watakuwa wambea tu. Nitangoja hadi kesho asubuhi nisikie anataka kunieleza umbea gani. Alisema Alex na mate mepesi alinijaa kinywani. Nimekuelewa Alex, lakini bado nahitaji kuongea na wewe. Kuhusu huyu Mheza? Kuhusu mustakabali wa uhusiano wetu. Alex alipiga kimya kidogo, ni kama alikuwa akitafakari jambo ambalo nilimueleza. Alinyamaza kwa takriban dakika nzima kisha akaniambia, nitakuwapo baada ya dakika 30. Nilikuwa nimedhamiria kumwambia kila kitu mpenzi wangu Alex. Nilipanga kutumia ufundi wote wa kike sambamba na lugha laini kumweleza undani wa maisha yangu na mafanikio yangu bila kuathiri mahusiano yetu. Sikupenda kabisa kumpoteza mwanaume huyo. Nikiwa katika kuwazawaza hili na lile kuhusu, nikivuta muda kumngojea mume wangu mtarajiwa, mara ile namba yule bwana ambaye hadi wasaa huo kupitia mchumba wangu nilimtambua kwamba anaitwa Kaheza alinipigia. Shauku kubwa ikanishika upesi nikapokea simu. Hello? Bila shaka ni Kaheza, mtu unayetaka kuvunja ndoto zangu za ndoa yangu. Kumbe mchumba wako amekwisha kupa taarifa zangu. Jamaa alisema kwa dhihaka, kicheko na kebei kilisikika kwa mbali.
Ukivunja ndoa yangu utafaidika na nini sasa? Nilisema kauli hiyo ni kama ilimfurahisha yule bwana. Sauti na maneno yangu yalidhihirisha hofu juu ya adui yule. Sababu kubwa iliyonifanya nimdokeze mumeo juu ya ushenzi wako ni dharau ulizonionyesha. Dharau gani nimekuonyesha? Niliendelea kuonyesha hofu yangu kwa bwana yule. Sipendi ninavyokuwa naongea na mtu katika simu kuwe kuna vituo, tena vituo kwenye maongezi yetu. Haki ya mama. Na kuwa pia Sofia, kama utarudia tabia hiyo, sitakuwa na simile na wewe. Aliniambia kwa sauti ndogo tu lakini yenye kunitishia. Kwani jambo kubwa unalolitaka kutoka kwangu ni lipi? Nikwambie mara ngapi nahitaji pesa? Kiasi gani? 500,000 tu inanitosha. Hiyo inaninyamazisha kabisa. 500,000? Sina pesa ya kuchezea kama kiasi hicho. Yaani kama vipi mwambie tu. Nilisema kwa ukali, niliona kama jamaa anataka kujipatia pesa za bure kabisa, tena pesa isiyo na jasho. Basi kama ni hivyo, mchumba wako ataziona picha zako za utupu zote, nitamtumia muda huu kwa mtandao wa WhatsApp na ndoa mliyopanga kufunga itapeperuka kama tiara. Jamaa aliongea kwa hasira na alipomaliza tu alikata simu. Nikatambua sasa mchumba wangu ndo anatumiwa zile picha za utupu. Mungu wangu. Nilimaka, mashaka makubwa yakanijaa. Kwa kweli nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Kutoswa masaa machache kabla ya kufunga ndoa ni matukio niliyozoea kuyaona kwenye filamu. Sasa ilikuwa zamu yangu. Haikuwa filamu wala hadithi. Kwa mara ya kwanza maishani nikajikuta najutia kujiingiza kwenye biashara haramu ya ukahaba. Hapa napenda watu wajifunze jambo moja, hususan wanawake. Kama leo unajiuza, unatumia mwili wako katika ngono ili upate kazi ama fursa fulani, tambua wazi, ipo siku utakutana na athari za moja kwa moja zinazotokana na tabia hiyo ya leo. Siku hizi wasichana wanafotolewa picha wakiwa na wenzi wao faraga, alafu picha hizo kwa bahati mbaya kwa makusudi zinavuja mtandaoni. Aibu utakayoipata leo kamwe haina mwisho. Usidanganye kutokuwa na athari itokanayo na picha hizo siku za mbeleni. Labda unaweza usiwe wewe, ila kwa mwanao, mumeo, wazazi wako ama ndugu yoyote kati yao. Ipo siku mmoja wao atakutana na athari ya jambo hilo ambalo wewe umelifanya leo. Nakumbuka baada ya kama dakika 10 kupita nikiwa kwenye mashaka kubwa juu ya picha zangu za utupu kumfikia mpenzi wangu. Simu yangu ya mkononi ikaita, kucheki mpigaji alikuwa ni Alex, mume wangu mtarajiwa. Haraka haraka nikahisi kivyovyote jamaa amekwisha zituma zile picha. Jasho jepesi lilinichuruzika mgongoni, viganja vya mikono yangu vilikuwa vinatetemeka. Nikapokea na kuweka sikioni. Uko wapi? Lilikuwa swali la kwanza baada tu ya mimi kupokea simu. Ile sauti ya Alex ilionyesha ghadhabu kali na alikuwa amechanganyikiwa vibaya sana. Niko nyumbani Alex, nilimjibu. Baada ya kusema hivyo alikata simu, nikabaki nimeganda kama sanamu. Simu ikiwa bado sikioni, sikutaka kujiongopea kama Alex hajajua siri yangu. Nikafahamu Alex alikuwa njiani kunijia nyumbani kwangu. Nikaendelea kutambua kwamba kilichokuwa kinamleta ni picha zangu za utupu alizoziona. Zaidi ya yote alikuwa akija kuvunja uchumba wetu. Bila kutarajia, nikajikuta naangua kilio mithili ya mtoto aliyekosa nguo za sikukuu. Kwa kweli nilikuwa nampenda mno mwanaume huyu, sikuwa tayari kumkosa maishani. Nitaishije bila Alex? Kwa muda mchache nilijikuta nikiwaza mambo mengi sana. Miongoni mwa mengi niliyowaza ni kuona naingia kwenye aibu kubwa maishani, aibu ya kuachwa kwa sababu ya umalaya wangu mwenyewe. Nikiwa kwenye tafakuri nzito, Alex alifika akiwa amevimba macho, yamemuiva kweli kweli. Nataka tuongee, aliunguruma. Nilimwangalia kwa wasiwasi na sikujua naanzaje kumuelewesha mwanaume yule ambaye ndo mwanaume ninayemhitaji kwenye maisha yangu. Una nini Alex? Nilimuuliza nikijifanya sijui lolote. Kaiza, alisema akaendelea, amenitumia picha zako. Ilikuwa ni kama bomu lililotegwa tumboni mwangu sasa limelipuka. Nilihisi tumbo likipata joto kali sana, mkojo nao ukanitoka ukapenya na kulowesha kufuli langu. Ingawa jambo lile nililitegemea, ila nikajikuta na kuwa katika mashaka makubwa mno. Nilitamani ardhi ipasuke nitumbukie nipotee milele. Kumbe ni changudoa tena wa kimataifa. Unajiuza mitandaoni. Kwa nini hukuniambia tangu mwanzo? Alizidi kunipasha, uso wake ulikuwa umeloa jasho. Maneno yake yaliniingia kanikaa kichwani tena na moyoni. Akili ilinizunguka. Alex aliendelea kunipa vidonge vyangu.
Kumbe ni mwanamke mshenzi kiasi hiki. Sasa sikia, sioi mwanamke mwenye rekodi mbaya kama yako. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Tafadhali Alex, nasema sikutaki. Nipe nafasi nikueleze. Unataka kuzikana? Unazikana picha zako? Hapana, siwezi kukana hizo picha zangu mwenyewe, ila ninachotaka kukueleza ni kwamba nini kilinifanya nikafutua picha za namna hiyo. Ni nini zaidi ya ukahaba? Alex alizidi kufoka. Nilikuwa muuza picha za utupu ila sikuwa natoa mwili kwa wanaume, ndio maana ulinikuta bikra. Nilimwambia Alex akataka kusema jambo lakini akasita, akaendelea kunisikiliza. Na mambo yote hayo niliyafanya kwa kuwa nilikuwa nahitaji mafanikio maishani. Na kile ilikuwa ni kazi mbaya yenye kudhalilisha utu wangu, lakini kwa sasa kila kitu nimekiacha nyuma. Kwa mafanikio umeyapata? Alex alinikatisha akaniuliza katika namna ya dhihaka. Nina maisha mazuri lakini sina furaha. Siwezi kusema nimefanikiwa maishani. Sijafanikiwa bado. Kazi hiyo imenifanya niwe mtu mwenye uoga na wasiwasi. Nilimwambia nikaendelea. Binadamu muungwana ni yule anayekiri makosa yake na kuomba msamaha. Nahitaji msamaha wako kuliko kitu chochote kile maishani, Alex. Kama utaamua kunisamehe na kunioa, nitakuwa nimefanikiwa sana maishani. Mimi nitakuwa sijafanikiwa, Sofia. Ndoto yangu si kuwa na mke alipitia maisha ya ukahaba. Alex aliunguruma kwa ukali akaendelea. Sikutaki tena Sofia, ndoa yetu ilikuwa ifanyike kesho. Hapa ndo mwisho wake. Baada ya kusema maneno hayo aliondoka akaniacha peke yangu. Nilichanganyikiwa. Nilimfuata Alex na kumbembeleza mno, lakini mwanaume yule aligoma. Msimamo wake ulibaki vile vile, hakuwa tayari kuwa mwanamke alipitia rekodi ya ukahaba. Masaa machache baadaye kila kitu kilikuwa wazi. Swala la kuvunjika kwa ndoa yangu na Alex ilisambaa kwa kasi kama moto kiangazi nyikani. Jambo baya kuliko yote, picha zangu za utupu zikasambaa kwa kasi kubwa mtandaoni. Ndoa yangu iliyeyuka kama upepo. Kila mtu alikuwa ananifahamu, alipata habari zangu, alibaki mdomo wazi. Ilikuwa ni aibu kubwa, sikuweza kabisa kukabiliana nayo ukubwa ule. Skendo ilikuwa kubwa, nilitamani nitoweke, nipotee kwenye uso wa dunia. Nilikuwa mnyonge asubuhi, mchana na jioni. Zilikuwa ni nyakati mbaya mno katika maisha yangu ya ujana. Nilikuwa nikijifungia ndani na kulia kama mtoto. Wadogo zangu Peter na Daudi, ambao kama nilivyosema awali, kwa nyakati hizo kila mmoja alikuwa na maisha yake. Walipobaini dada yao nilikuwa nikijihusisha na kazi ya ukahaba mtandaoni, kwa kweli ndugu zangu wale walichukizwa mno. Kila mmoja alikuwa akinilaumu kwa kuwaibisha maishani mwake. Hakuna aliyekumbuka msaada wangu kwao ulitokana na kazi hiyo ya ukahaba ambayo wao waliona imewadhalilisha. Kila mmoja katika maisha yake alikuwa katika mafanikio, kwani walikuwa na miradi yao mbalimbali ambayo niliwafungulia kupitia pesa niliyoipata kwenye shughuli ya ukahaba. Heri tungebaki maskini kuliko aibu hii, alisema Peter. Uso wake ulikuwa na hasira kali. Umetuaibisha sana Sofia. Kama ningelijua msaada wako unatokana na kazi ya kujiuza mtandaoni, kamwe nisingekubali kusaidiwa na wewe. Daudi naye alishadadia. Nilisemwa na ndugu zangu wale kiasi cha kushikwa na aibu kubwa. Waliondoka na kunitenga. Tukio la kukimbiwa na mchumba masaa machache kabla ya ndoa kwa sababu ya kuvuja kwa picha zangu ilikuwa ni mwiba mkali moyoni. Habari hiyo ilisambaa kila mahali. Kila nilipopita nilisindikizwa na minong'ono. Watu walinisonta vidole, walisimuliana kisanga cha kukimbiwa na mwanaume kisa umalaya. Nilikonda na kubakia mifupa. Dunia ilikuwa sehemu moja ngumu sana. Katika nyakati hizo ndipo nilipojiingiza kwenye tabia ya ulevi. Niliingia kwenye ulevi wa pombe kwa mantiki moja tu, kupunguza mawazo. Niliamini pombe inaweza kuniondolea msongo wa mawazo na kuweza kumsahau kabisa Alex. Nikawa nakwenda viwanja mbalimbali, huko nikawa na buya ulabu. Nilipolewa chakali nikawa nacheza mziki, naimba imba kama mwenda wazimu. Wakati mwingine nikawa naongea kilevi peke yangu. Ulevi ulikuwa unaniondolea mawazo nyakati ninapolewa tu. Pombe ilipokwisha, tatizo lile linajirudia upya akilini mwangu. Moyo wangu ukawa mzito kumsahau Alex. Siku moja nililewa chakari, nikaendesha gari hadi nyumbani kwa mchumba wangu huyo wa zamani. Nilipofika nikaanza kulia na kumsihi mwanaume huyo anisamee. Alex aliniburuzia nje, alinifukuza kama mbwa koko. Nani hakutaki kuruka njia kama wewe? Hebu niondokee. Nilifukuzwa nikatukanwa matusi yote ya nguoni, lakini kwa kuwa nilikuwa nimelewa pombe sikukoma. Nilirudi nikaanzisha timbwili, nikaangua kilio na kugaragara kama mtoto. Watu walikusanyika wakanizunguka, Wakanifotoa picha kisha wakazituma katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya wasamaria wema wakanisaidia, nikarejeshwa nyumbani. Pombe zilipokwisha, nilisimuliwa tukio lile. Ilikuwa ni aibu kubwa, nilitamani ardhi ipasuke nitumbukie huko milele. Mapenzi yalikuwa yananikaribia ukichaa, yaani alikuwa anakaribisha ukichaa maishani mwangu. Niliharibikiwa na kuvurugwa. Hayo ndio yakawa maisha yangu kwa kipindi kirefu. Hapa kuna jambo moja nimesahau kulielezea. Iko hivi, katika nyakati zile ambazo nilikuwa napitia majaribu maishani, ndugu zangu Peter na Daudi, pamoja na kwamba walikuwa wamenitenga, niliwaomba jambo moja: wanisaidie kusimamia miradi yangu ya biashara. Pamoja na kwamba ndugu wale walikuwa na hasira na mimi, lakini angalau nawashukuru kwa jambo lile. Waliweza kusimamia biashara zangu ipasavyo. Walinisaidia kusimamia masoko na fedha kwa uaminifu mkubwa. Na huwa nakiri waziwazi, kama sio Peter na Daudi ningalifilisika mapema mno. Mapenzi jamani, mapenzi yasikie tu. Tabia ya ulevi iliendelea bila kukoma. Nakumbuka kuna siku nilikunywa pombe nyingi sana kiasi cha kushindwa kabisa kuendesha gari. Sikumbuki ni kitu gani kilitokea, ila ninachokumbuka nilipoamka kitandani nikajikuta katika hali isiyo ya kawaida. Nilikuwa kama nilivyozaliwa kitandani kwangu. Ilikuwa majira ya saa 4 asubuhi. Nilipojikagua maungoni mwangu nikabaini nilikuwa nimeingiliwa kimwili. Nimebakwa. Niliamka, ilikuwa ni baada ya kujichunguza kwa vidole na kuona nilikuwa na mbegu za kiume sehemu zangu za siri. Sikujua ni nani hasa alinifanyia jambo lile, kwa vile usiku kuamkia siku hiyo nilikuwa nimekunywa pombe nyingi kiasi cha kutokujitambua. Nilijaribu kukumbuka mara ya mwisho nikiwa kilabu cha pombe nilikuwa na nani. Hapo nikamkumbuka mwanaume mmoja mrefu mweusi, mwili wake ukiwa umejengeka kimazoezi. Ni ule bounce wa klabuni ndo kanifanyia hivi? Nikajiuliza kimoyomoyo. Nilikumbuka baada ya kulewa sana, mwanaume yule ndiye alinikokota na kunipeleka nje katika gari yangu. Kumbukumbu zangu ziliishi hapo na sikujua tena kilichoendelea hadi nilipokuja kuzinduka asubuhi ya siku mpya. Tena nilikuwa niko uchi kitandani, nilikuwa na maumivu sehemu zangu za siri, mbegu za kiume zikiwa zimetapakaa. Ni nani amenibaka? Nilijiuliza tena kwa sauti ya fadhaa. Akili yangu ikafanya kazi haraka sana, nikasimama nikiwa nimefura kama koboko. Nikatoka kumkabili dada wa kazi aitwaye Nasra ili anieleze ni mwanaume gani niliingia naye chumbani kwangu. Nasra, nataka uniambie jambo moja. Nilianza kuongea na dada wa kazi Nasra. Jambo lipi dada? Ni nani jana usiku alinileta nyumbani? Wanaume wanne. Unasema? Waliniambia wote ni rafiki zako na mtalala wote hapa. Mungu wangu. Niliamaki, moyo ukapiga paa, nilipata jibu. Nilibakwa na wanaume wanne nikiwa nimelewa. Na wewe ukawaruhusu walale na mimi? Ningefanya nini mimi? Mwenyewe ulining'ang'ania. Pumbavu. Hivi unajua nilichofanyiwa? Walikubaka? Aliniuliza swali la kijinga, nilitamani nimtandike vibao. Fungasha mizigo yako uondoke, huwezi kuruhusu jambo baya kama hilo ndani mwangu. Dada, mimi kosa langu ni lipi hasa? Nasema hivi, ishia zako. Niling'aka machozi yakinibubujika, nilijutia ulevi wangu, nilijilaumu mwenyewe. Sikujua kama wabakaji hawajaniambukiza ukimwi ama kunipachika mimba. Nilirudi chumbani na kuangua kilio kama mtu aliyefiwa. Kitendo cha wanaume washenzi kufaidi uroda wangu kirahisi kiliniuma mno. Kufumba na kufumbua, majirani wakafurika ndani kwangu. Hii ni kutokana na kilio nilichokuwa nikiangua. Kila mtu aliamini kama sijafiwa na ndugu wa karibu, basi nina jambo kubwa lililonikuta. Umepatwa na nini Sofia? Nani amefariki? Kila mtu aliuliza, nikabaki njia panda kama natakiwa kueleza ukweli juu ya maswaibu yaliyonikuta ama la. Hata Nasra, msichana wangu wa kazi, naye alipoulizwa juu ya kilio changu alibakia na kigugumizi tu. Aliogopa kusema kama kilio kilitokana na kubakwa na wanaume wanne usiku kucha, tena nikiwa nimelewa pombe. Niacheni peke yangu, ndio kitu pekee nilichowaambia majirani zangu. Kwa nini unalia? Jirani yangu mmoja aitwaye Baba Zinira alinioji. Ni mambo binafsi, lakini unatutisha sana jirani. Sana. Jamani, unatutisha. Kwani usituambie, labda tunaweza kukusaidia? Mwingine alishadadia. Niseme mara ngapi, ni mambo binafsi. Niliunguruma na sikuwa tayari kabisa kuwaeleza watu kwamba nilibakwa na wanaume wanne. Aibu iliyoje! Mwanamke kuwa mlevi kiasi cha kubakwa na lundo la wanaume ukiwa hujitambui ni fedheha mbaya. Kimoyomoyo niliapa kutomwambia mtu yoyote tukio hilo.
Naombeni mniache peke yangu. Una uhakika uhitaji msaada wetu, Sofia? Sihitaji. Majirani hawakuwa na namna, iliwabidi waondoke nyumbani kwangu. Wakati huo Nasra alikuwa anafungasha mizigo yake tayari kwa kuondoka. Niliona swala la Nasra kuondoka lingekuwa zuri zaidi kwa kuwa yeye pekee ndo alikuwa anatambua kwa nini nilikuwa nalia. Kama angeondoka na kurudi kwao, siri ya kubakwa kwangu ingebaki kuwa ya kwangu peke yangu. Sijawahi kuona binti tutusa kama wewe, heri uondoke tu. Niliendelea kumsema Nasra. Dada Sofia anaondoka, lakini wewe ulionifundisha kutii kila kauli itokayo kinywani mwako. Ningefanya nini kuzuia usiingie chumbani na mwanaume ilhali mwenyewe ulisema ni rafiki zako? Ningefanyeje? Nasra aliniuliza kwa uchungu. Nasra, ishia zako. Unashindwa kuelewa hali ya mtu, unashindwa kutambua nikiwa timamu na mlevi. Hili somo nalo ulitaka upate kwa mwalimu wa ziada. Maelezo yako kwangu niliyachukulia kama sheria na sina muda wa malumbano. Ishia zako. Ilibidi nimkatishe. Nilimpa mshahara wake siku hiyo hiyo, nikamtakia maisha mema huko aendako. Nasra aliondoka, nikabaki peke yangu, na hata hivyo siku mbili tu baadaye maneno yakasambaa kwa kasi kubwa mtaani. Kile nilichodhani kitakuwa siri kikavuja. Kila mtu akafahamu kwamba nilibakwa na wanaume wanne kwa mpigo nikiwa nimelewa pombe. Wakaendelea kufahamu kwamba msichana wangu wa kazi nilimfukuza kwa kushindwa kunilinda na tukio hilo. Alimwonea. Baadhi ya watu waliambiana. Ndiyo, alimwonea. Tena huyu mwanamke alitaka mwenyewe abakwe, maana hata polisi hakwenda. Inawezekana ndo michezo yake, ndo zake, kwani mmesahau kama aliachwa na mwanaume masaa machache kabla ya ndoa baada ya jamaa kubaini alikuwa anajiuza kupitia mitandao? Wacha we, ulikuwa hujui? Nilikuwa sijui. Huyu mwanamke kimeo sana. Mazungumzo haya niliyasikia moja kwa moja masikioni mwangu. Kwa mara nyingine nilikuwa nimeingia kwenye aibu mbaya maishani. Nilitambua kivyovyote Nasra ndio mvujishaji wa siri ile, lakini ningefanya nini? Sikuwa na la kufanya. Angalau mkandamizo wa ile skendo chafu ya kubakwa na wanaume wanne ili nifanye nijikite katika kuwaza zaidi swala hilo kuliko hata kumfikiria Alex. Ukiachilia mbali kashfa hiyo, lakini nilikuwa nina wasiwasi mno na afya yangu. Nilikuwa nina mashaka kama wale jamaa hawajanipachika ujauzito ama kuniambukiza magonjwa ya zinaa ikiwemo ukimwi. Mwezi ulipopita, nilipoziona siku zangu nilifarijika moyoni. Wale washenzi hawakunipachika ujauzito. Mtihani ukabaki kwenye magonjwa. Sikuwa na uhakika na afya yangu, na kwa kweli nilikuwa naogopa mno kwenda kupima. Kwa kuwa pombe na moyo wa kupenda ndio mambo yalikuwa yamenivuruga maisha yangu, niliamua kuyaweka kando kwa muda. Nakumbuka nilikuwa nimeamua kujisajili pale maktaba kuu ya taifa. Kila siku nilikuwa nikiendesha gari na kwenda kushinda nikisoma vitabu mbalimbali, hasa vya riwaya. Tabia ya kupenda kusoma vitabu ambayo nilikuwa nayo tangu nikiwa shule ilinisaidia sana katika kipindi hicho. Nakumbuka kwa miezi mitatu tu nikajikuta nimekuwa mtu mpya. Nilimsahau Alex, sikutamani tena pombe. Kuna wakati nilijilaumu kwa kuchelewa kutumia dawa ile ya kunisahaulisha na machungu ya maisha ya mapenzi. Vitabu vilikuwa vinanisaidia kusahau mkandamizo maishani. Ndani ya miezi 4 baadaye nikarudi kwenye biashara zangu kama kawaida. Nikaapa kutokujiingiza tena kwenye uhusiano wa kimapenzi na sikuwa na hamu ya ndoa tena. Haiba yangu ya urembo ikarejea. Mtoto wa kike nikawa gumzo kila ninapopita, lakini kwa kuwa moyo wangu ulikwisha poa, wanaume wengi waliishia kula kwa macho tu, walijigonga wakababaika na urembo wangu. Bahati mbaya hakuna aliyetambua kitu, sikuwahi kupata wala kujua habari za Alex. Ingawa niliwahi tu kusikia tetesi kwamba baada ya kuachana na mimi hakuwa mwanamke yeyote tena. Kwa kuwa nilikuwa nimeamua kuwa na maisha mapya, sikupenda kujua habari zake zaidi, hasa ukizingatia kwa nyakati hizo niliapa kutotoka na mwanaume kimapenzi. Nilikuwa na misimamo mikali sana kwa mwanaume yoyote aliyenisogelea. Watu walinishangaa, lakini mimi sikujali. Niliishia katika falsafa moja tu: mapenzi ni kama mtego, mtego umwingizao mtu matatizoni. Niliishi kwa misingi hiyo kwa muda mrefu tu hadi siku moja lilipoibuka tukio moja ambalo lilitengeneza simulizi mpya maishani mwangu. Tukio hilo lilitokea ndani ya maktaba kuu ambako nilizoea kwenda kusoma vitabu mbalimbali. Nadhani unataka kujua ni tukio gani ambalo lilitokea kwa Sofia, tukio jipya maishani. Mimi mwenyewe nina hamu ya kulijua. Tukutane kwenye sehemu ya 4 kupata kujua majibu ya maswali yetu ambayo tumebaki nayo kwenye hii sehemu ya 3. Kumbuka, mimi naitwa Karen Steve. Tukutane kwenye sehemu ijayo.
Bye.